I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu, ama namna gani? Si ni kweli? Hiyo ndio uhuru yetu, sio? Na mimi sina maneno mengine yangu ni.
Sisi tunasema hivi kama vijana, very clear, either mu apologize la sivyo na after that msipo.
Na hii Kenya watabeba watapeleka Somalia. Kwa sababu unajua Waoria unajua wanazaana sana. Order, order, order. Oria unasema aje? Haya, kwa sababu unaona Mworia wakati atasimama Wasomalia ndio watampigia kura. Na unajua Waoria wanazaana kwa sababu hawaendangi family. Oria akioa bibi huyo mwanamke anaweka tu kwa nyumba ni kuzaa tu. Ni kupata mimba na kuzaa. Kupata hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi ya wamama. Hawaendangi kazi. Anakuanga tu hapo tu. Kwa hivyo Oria mmoja akizaa watoto 12. Azae watoto 12 wachukue ID. Tena mwingine azae hivyo. Oria 1000 wanatosha kuchukua Kenya. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho.
Wakati Msomali anakuja Kenya hii anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, ama Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali, Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema. Sisi ndio tuko na biashara, sisi ndio tuko na kila kitu. I want to advise wakubwa wa Somali, ama sheikh sijui wanaitwa kina nani wa mosque, talk to your brothers. Let us have love, peace and unity. Sababu by the end of the day, Somali community are provoking us. It's not because of the flag, it's because the way they are treating us. If you go to Luthuli Avenue, if you go to this avenue that Orias are doing business, they are describe themselves and they disassociate with us because they say, we are Somali. We are not Kenyans. Wakati Msomali anakuja Kenya hii, anakanyaga bendera yetu, hiyo sio haki. Sababu ya kwamba mkubwa wa DCI ni Mwaria, ana defend Waria. We have to stand and protect our nation. We cannot allow this community to misbehave. Right now, truth to be told, I am a Kenyan. If you go to Kilimani, Waria building houses. If you go to Eastleigh, Waria building houses. Sai mimi kama black, ama Luo, typical Luo. Sai nikienda kununua kitu kwa duka ya Msomali, Eastleigh, he will treat me like I don't have anything. They tell us, nyinyi hamna kitu, ni sisi ndio tunasema.
Kwa mambo ya disrespecting our flag, niliona jana kwa mtandao kwamba baada ya mchezo ya mpira kuna watu ambao walikuwa na disrespect bendera ya Kenya, na niliambiwa na Inspector General kwamba ofisi yake ilikuwa inaangalia kupitia ofisi ya DCI kuangalia Ni kina nani na ilikuwa kwa minajili gani na uvunjaji wa sheria ambao umefanyika watafanya nini. Kwa so tutawacha hiyo iende kwa ile process ya kisheria ionwe kwanza. Lazima kuna sheria ya kutosha ya National Flags and Emblems Act ambayo inasema jinsi ambavyo bendera inafaa kuheshimiwa na vile ya kutumia, na wale kama utamisuse bendera ya Kenya, consequences ni njia gani, na hiyo sheria itafuata mkondo wake.
Kuna stage ya adolescent stage, huwezi control mtoto mdogo. Na wale watoto ambao uliona kwa kamera ni watoto ambao wako kwa adole. Ndugu zetu ambao wanaishi hapa Eastleigh wa Kisomali, wana kiasili ya Kisomali, ni mandugu zetu. Tusibadilishe hii maneno ikuwe ni kama ya ukabila. Nairobi hii ma MCA wana njaa kushinda kitu yote. Ukiona MCA piga hata kofi kwa sababu wana njaa kushinda kitu yote. Kazi ambayo Sakaja anafanya Nairobi hii imeonekana na inajulikana. Hakuna opponent anaweza kupiga Sakaja hii town. Sakaja anabaki kuwa number 1 governor Eastern Central Africa. Hakuna Kenya mzima hakuna kushinda Sakaja. Sakaja anapiga zake 10. Unasikia?